Ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani kwa mwaka huu wa 2020. Kama tunavyofahamu, siku ya ukimwi duniani huadhimishwa kila siku ya tarehe 1 Disemba ya kila mwaka, ambapo kila taifa duniani hutumia siku hii kufanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutathmini hali halisi ya mwelekeo wa mwitikio wa VVU na ukimwi, kuwakumbusha au kukumbushana sote juu ya hali ya maambukizi tangu ugonjwa huu ulipoingia, hali ya watu waliopoteza maisha na jinsi tunavyoendelea kupambana na ugonjwa huu na utoaji wa huduma kama sehemu ya mwitikio wa kupambana na ugonjwa huu wa ukimwi. Maadhimisho ya mwaka huu yanaenda sambamba na kauli mbiu isemayo mshikamano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja. Kwa mwaka huu wa 2020, siku hii itaadhimishwa kitaifa katika mkoa huu wa Kilimanjaro, katika manispaa yetu ya Moshi, kwenye uwanja wa shule ya msingi Mandela, kata ya Pasua. Wiki ya maadhimisho itazinduliwa rasmi kesho kutwa tarehe 25 na kilele chake kitakuwa tarehe 1 Disemba mwaka huu wa 2020. Siku ya uzinduzi ambayo ni tarehe 25, kutakuwa na matembezi ya hisani yatakayowahusisha wananchi na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya ukimwi yenye lengo la kutangaza na kuhamasisha uchangiaji wa mfuko wa udhamini wa udhibiti wa ukimwi, yani AIDS Trust Fund. Matembezi yatasindikizwa na brass band ya Chuo cha Polisi Tanzania na yataanzia eneo la hoteli ya Kindoroko saa 12 asubuhi hadi uwanja wa maonyesho wa shule ya msingi Mandela, ambapo shughuli zote za maadhimisho zitafanyika. Ili kuchangia mfuko huu, tumeandaa fulana maalum ambazo zitauzwa kwa shilingi 30,000 kama sehemu ya mchango. Fedha hizi zitaingia katika mfuko huu kama nilivyotamka. Kwa kipindi chote cha wiki ya maadhimisho, huduma mbalimbali zitatolewa na wataalamu zikiwemo za upimaji, uchunguzi wa magonjwa sugu yasiyoambukiza kama vile sukari, shinikizo la damu, saratani ya shingo ya kizazi na lishe, pamoja na uchangiaji wa damu. Sambamba na huduma hizi, kutakuwa pia na kongamano la kisayansi litakalofanyika tarehe 26 na 27 katika ukumbi wa Kilimanjaro Social Hall uliopo jengo la PSSF. Katika kongamano hili, wataalamu na wadau mbalimbali watapata fursa ya kubadilishana mawazo, ujuzi na kujadiliana kwa pamoja juu ya mafanikio, changamoto zilizopatikana na mikakati madhubuti ya kuboresha huduma na dhidi ya mapambano dhidi ya ukimwi. Katika uwanja wa maadhimisho kutakuwa pia na kijiji cha vijana kuanzia tarehe 25, siku ile tutakayozindua, ambapo kilele hicho cha vijana kitakuwa tarehe 29 mwezi wa 11. Katika kijiji hiki vijana watapata fursa ya kujadiliana na kubadilishana uzoefu na mbinu sahihi za kujikinga na maambukizi ya VVU. Mambo muhimu yanayowahusu vijana ikiwemo elimu kupitia burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii wa hapa nchini, sambamba na mada zitakazotolewa ikiwemo pamoja na huduma rafiki kwa vijana. Maadhimisho haya ya kijiji cha vijana yatafanyika pia katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Siku ya tarehe 28 kutafanyika mdahalo wa wanavyuo vya elimu ya juu na kati katika ukumbi huo huo wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Wanavyuo nao watajadiliana masuala ya vijana ikiwa ni pamoja na njia bora za kuzuia au kujikinga na maambukizi mapya. Aidha, siku ya tarehe 30 kutakuwa na mkutano wa kutathmini utekelezaji wa maazimio ya nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika au ESA Commitment inaitwa, ambapo Tanzania iliridhia utekelezaji wa maazimio hayo yanayohusu kuimarisha hali ya maisha ya vijana kwa ujumla. Siku ya kilele cha maadhimisho haya, mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu, kama ambavyo nimekwisha tamka. Natoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kushiriki kikamilifu katika maadhimisho haya. Aidha, nawakaribisha wananchi wa mikoa yote kuungana nasi katika maadhimisho haya muhimu katika taifa letu. Natoa wito kwa taasisi zote za umma na binafsi, vyuo na jumuiya mbalimbali kujitokeza kwa wingi kushiriki katika maadhimisho haya na kutumia fursa hii kupata huduma mbalimbali zitakazotolewa kipindi chote cha maadhimisho. Ushiriki wenu kuanzia siku ya uzinduzi tarehe 25 hadi tarehe 1 Disemba Ni muhimu sana kwetu kama taifa katika kukabiliana na maambukizi mapya ya VVU. Natoa rai kwa vyombo vyote vya habari katika mkoa wetu kutoa kipaumbele katika kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya masuala yote yanayohusu UKIMWI, hususan katika kipindi hiki cha maadhimisho. Nahitimisha kwa kuwatakia tena maandalizi mema na ushiriki mwema wa maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani kwa mwaka huu wa 2020. Mshikamano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja. Asanteni.
Ndiye mwenyekiti wa Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya UKIMWI nchini Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa kakaangu kipenzi, mkurugenzi wa Tume ya Kudhibiti UKIMWI nchini Tanzania, viongozi wote pamoja na wadau. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa zawadi ya uhai. Lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutupatia huduma za tiba na kinga sisi watu tunaoishi na virusi vya UKIMWI bure. Na sio tu kutupatia matibabu bure, bali hata dawa tunazozitumia kwa sasa ziko vizuri. Nasema ziko vizuri kwa sababu kwanza zinapandisha CD4 haraka sana, lakini pia zinaboresha afya kwa haraka sana, tunapendeza. Mfano mzuri mkuu wa mkoa ni mimi, nina umri wa miaka 53, lakini ukiniangalia kwa haraka haraka utadhani nimemaliza form 4 mwaka jana. Hizi ni dawa za ARV zinafanya kazi vizuri. Sambamba na hilo, tunashukuru kwa kushirikishwa katika maandalizi na maadhimisho ya Siku ya UKIMWI Duniani kupitia Tume ya Kudhibiti UKIMWI. Uko vizuri mkurugenzi, nakushukuru sana. Sambamba na hilo, tunashukuru kwa kushirikishwa katika maandalizi na maadhimisho ya Siku ya UKIMWI Duniani kupitia Tume ya Kudhibiti UKIMWI. Uko vizuri mkurugenzi, nakushukuru sana. Kufuatia kauli mbiu ya mwaka huu, mshikamano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja, sisi kama baraza la watu tunaishi na virusi vya UKIMWI tumejipanga katika kushiriki maeneo yafuatayo. Moja ni kijiji cha vijana. Katika kijiji cha vijana kutakuwa na elimu mbalimbali za kujikinga na virusi vya UKIMWI, ufuasi sahihi wa dawa, kupima VVU na kuanza dawa mapema. Lakini pia kutakuwa na elimu ya matumizi sahihi ya kondom pamoja na ujasiriamali. Tunaweka matumizi ya kondom tukiwa na maana ya kwamba ngono nzembe zisiwepo. Kama mnavyofahamu, vijana wetu wapo, lakini tunasema kufanya mapenzi ni haki ya msingi, lakini inategemea ni lini na wapi unatakiwa kufanya hayo. Tunatamani sana waweze kutimiza ndoto zao. Pili, tutakuwa na kijiji cha jamii. Katika kijiji cha jamii kutakuwa na mijadala ya tiba, kupima, ufuasi sahihi wa dawa, matunzo, kujiweka wazi na ujasiriamali. Lakini pia viongozi wa dini watapata fursa ya kujadili na jamii wakiwemo wazazi, vijana, mawakili tiba na wengine wote juu ya umuhimu wa kupima kwa wakati na tiba. Lakini pia watajadili kuhusu wazazi watoe ushirikiano kwa vijana wao na jamii. Na pia watajadili kuhusiana na upatikanaji wa virusi vya UKIMWI kwamba wasiwatenge wale watu walio na maambukizi, kwa sababu kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI sio dhambi, ni kama magonjwa mengine. Tutakuwa pia na kongamano la kisayansi la VVU na UKIMWI. Hapa NACOPHA itawasilisha mada hiyo, ambapo nafasi itapatikana kwa viongozi wa dini katika kuonesha shughuli za mwitikio wa UKIMWI. Kutakuwa na maonesho ya bidhaa na shughuli mbalimbali zinazofanywa na WAVIU. Hii tunaendana na kasi ya mheshimiwa kwamba Tanzania ya viwanda kufikia uchumi wa kati. Kwa hiyo na sisi watu tunaoishi na virusi vya UKIMWI ni miongoni mwa watu ambao tunaweza kuinua uchumi wa nchi hii, kwa sababu kupata maambukizi sio mwisho wa maisha. Kwa hiyo tunaonesha namna gani tunaweza kufanya kazi za ujasiriamali kupitia mafunzo mbalimbali tuliyoyapata. Hivyo ninawakaribisheni sana katika maadhimisho haya ili muweze kujionea kwa macho kazi zinazofanywa na WAVIU. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.